Naam, habari ndugu, leo nimeweza kusogezea mbinu za kumwandaa mwenza wako hadi akafika kileleni kwa utundu wa kitandani na video za stori za mapenzi ambazo nitaweza kukutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini vizuri zaidi kufahamu kwamba kama unahitaji kuweza kuzitazama hizi video, hakikisha upo kwenye mahusiano, hakikisha upo katika ndoa, ili wakati unapozitazama hizi video ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni ama namna gani ya kuweza kumfikisha mwanaume kileleni, kwa sababu pia kuna mshindo ambao mwanaume anaupata wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, ni mojawapo ya kusema kwamba mwanaume amefika kileleni kama wewe mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujifunza ili uweze kumfikisha mwanaume kileleni, na wewe pia mwanaume uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni wakati mnapokuwa mnatombana au wakati mnapokuwa mpo katika faragha nzuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizi ni video ambazo zitaweza kukufundisha namna gani ya kuweza kumpapasa mwenzako, namna gani ya kuweza kumwandaa mwenzako ili aweze kupagawa wakati mnapokuwa mnapapasana ama wakati mnapokuwa mnataka kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni video za muhimu sana kuweza kuzipata ili uweze kujifunza utundu mbalimbali wakati mnapokuwa mnashiriki faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuziona hizi video ili uweze kuongeza maarifa wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa, kwa sababu hizi ni video ambazo lengo kubwa ni kuweza kujifunza na kuweza kufahamu namna gani ya kuweza kumtomba mwanamke au namna gani ya kuweza kutomba huyo mwanamke ili uweze kujifunza na pia uweze kukatika vizuri wewe mwanaume wakati ubao unapokuwa kwenye kuma ya mwanamke, ili mwanamke aweze kupata raha zaidi pale kunapokuwapo na msuguano wa mahaba mazito mazito. Kwa hiyo nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0658595219. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Nitumie ujumbe WhatsApp mahaba, nitaweza kukutumia hizi video na utajifunza mbinu zote za kuweza kumwandaa mwanamke ama mwanaume wakati mnapotaka kutombana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza endapo kama unahitaji kuongeza ufundi zaidi wa kutombana.